Allow me to talk about the interview of the upcoming president of Kenya, Dr. Okengo Fred Matiang'i. Yesterday alikuwa na face to face interview with Jeff Koinange. There are some points that were raised by Matiang'i that seems to be is serious over taking the presidential candidate. Yesterday, when Jeff Koinange asked Fred Matiang'i, Fred Matiang'i aliulizwa na Jeff Koinange ya kwamba kama iwapo atashindwa kuwa rais wa Kenya, kama anaweza kufanya kazi na Rais Ruto. Kile ambacho alisema alikataa, akasema ya kwamba hawezi akafanya kazi na William Ruto kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa wazuri wakafanya naye kazi, baadaye akawatimua. Of course mnajua yule ambaye alitimuliwa ni wengi, lakini mmoja wao ni Rigathi Gachagua ambaye walishirikiana sana na Ruto kwenye kampeni za mwaka wa 2022 na akachukua uongozi baadaye akamtema nje. Ndio maana wakati Jeff Koinange aliuliza Matiang'i ya kwamba iwapo kama atashindwa anaweza kuungana na Ruto, ila Matiang'i alikataa. Baadaye Jeff Koinange pia alimuuliza Matiang'i iwapo ako serious ya kwamba atachukua uongozi. Kile ambacho Fred Matiang'i alisema ni kwamba yeye hawezi akafanya kitu ambacho haoni manufaa yake ama faida yake. Kwa hivyo kulingana na Matiang'i anamaanisha ya kwamba liwe liwalo, coming 2027 yeye ndiye atakuwa rais wa Kenya, kwa sababu amesema ya kwamba yeye hawezi fanya biashara ambayo haina faida. Kwa hivyo namna ambavyo ameingia katika ulingo wa siasa haswa katika kiti cha urais, yeye anaamini ya kwamba lazima atashinda kiti hicho. Kwa hivyo ni mahojiano fulani ambayo yaliwaleta Wakenya pamoja. Inasemekana ya kwamba asilimia kubwa ya Wakenya waliwasha TV na kumwangalia rais mtarajiwa namna ambavyo alikuwa anazungumza. Kwa hivyo ni ulingo wa siasa ambao kila mtu anaonyesha ubora wake, na tumeona ya kwamba watu wengi wanafakamia sana iwapo Matiang'i wataungana na timu Linda Wananchi ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna wakiwa na James Orengo na Babu Owino, basi hiyo timu itakuwa strong kushinda. Hayo ndio maoni yangu kuhusiana na ulingo wa siasa, ila kitu ambacho huwa tunaomba siku zote ni kwamba tuwe na siasa ya ukomavu, siasa ambayo imekomaa, yani siasa ambayo wewe unaenda unaongea ukweli, sio kudanganya. Ukishindwa unakubali. Hakuna kutusiana, watu waheshimiana, yani siasa komavu, yani siasa ambayo unaifanya iwe nzuri, hiyo inaitwa siasa komavu, siasa ambayo haina chuki, haina mapendeleo, haina ukabila, yani kitu ambacho huwa kimesukumwa hapa kwenye siasa ya ukomavu ni utulivu wa kila kitu, kwa kila hali, hali iwe nzuri, yani unafanya kitu vizuri bila kumwangamia mwingine ama kumfakamia ama kumtusi mwingine. Hiyo ndio kitu ambacho hatutaki kwa sasa. Kitu ambacho tunahitaji just peace and harmony. Thank you for listening. Make sure you subscribe and share this video so that iende mbali, ifikie watu wajue kitu ambacho kinaendelea. Langu jina la salia kwa Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV, kituo ambacho kinakupatia taarifa kemkem na matokeo pindi yanapochipuka.